Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Yeah, bana, stori kubwa pia Msimbazi, kama ambavyo nimekujuza, hizi ni habari za usajili na kipindi cha tetesi za usajili, na ni muda mzuri kabisa tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha unapata ladha nzuri sana. Wengi wamezungumza kwamba nani anaenda wapi Msimbazi vipi, na kama ambavyo nimekujuza aina ya wachezaji ambao wataondoka Msimbazi nimekutajia hapo, lakini pia wachezaji ambao wataingia kwa upande wa kiungo nimekuambia hapo kuhusiana na mara baada ya Fabrice Ngoma kuondoka, wachezaji gani ambao wanatajwa kwa sasa. Lakini mara baada ya yote hayo, bana, taarifa nimezipata za moto sana, za moto sana ndani ya FRIJIBOVU, na mimi friji langu ni bovu kweli kweli, ligandishi, na ni msimu wetu wa tetesi za usajili na sajili ambazo tunapenyezewa zimenyooka kweli kweli, na nikasema haina haja ya wewe kuumiza kichwa, haina haja ya wewe kukimbizana huku na huku huku na huku upate story. Cha kwanza ni wewe kusubscribe channel hii ya Mfalme wa Soka ili usipitwe na taarifa za usajili, kwa sababu zimesheheni na zimeshiba kweli kweli. Story kubwa ni ipi hapa? Story kubwa ni ipi hapa? Story kubwa ni Simba wamerejea pale ASEC Mimosas kama ambavyo walifanya msimu uliopita. Wamekuwa wakihitaji wachezaji wengi kutokea pale ASEC Mimosas, lakini bahati mbaya hawakuwahi kufanikiwa zaidi na wachezaji kutokea ASEC Mimosas, zaidi labda Ivory Coast kama ambavyo wamefanya wakina Jean Charles Ahoua, lakini Chamou Karaboue, lakini angalia Aubin Kramo alishawahi kwenda Simba akafeli, lakini this time wamerudi tena pale Ivory Coast. Awamu hii wamemfuata yule yule aliyekuwa anamhitaji namba 10 bora sana, ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza pia namba 8, namba 10, namba 8, namba 9 zote anacheza, na ni mmoja wa wachezaji ambao ni hatari sana katika eneo la mwisho, anapiga sana pasi. Walishawahi kumfuata, lakini alikuwa na mkataba mkubwa sana, lakini pia hawakuweza kutokana na namna ambavyo jamaa alikuwa sokoni pia, pesa ilikuwa ndefu. Lakini sasa hivi Mohamed Dewji ameamua kumwaga mpunga kweli kweli kuhakikisha wanafanya sajili za haraka. Ni mmoja wa wachezaji ambao wako target kwa upande wa kocha Fadlu Davids. Ukiachana na Faisal Salum ambaye anacheza namba 10 na Simba amemhitaji kweli kweli Faisal Sufi Marashi ya kandanda. Sasa mnyama amegeukia kwa mwamba anaitwa Salif Diarrassouba. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa akihitajika na Simba kwa muda mrefu kweli kweli, lakini awamu hii inaonekana kabisa kila kitu kiko sawa. Moja ya watu ambao mimi nawasiliana nao kwa karibu sana na nachati nao mara nyingi sana pale ambapo wachezaji wanaanza kuhitajika hapa nchini Tanzania. Kabla sijaja na habari hizi kwa Watanzania, mara nyingi nimekuwa nikifanya clarify story, kwa maana nakuwa na hakikisha story ambazo nazifanya zimenyooka kweli kweli. Ni pamoja na Zamro Traore ambaye ni wakala wa wachezaji wengi kabisa pale nchini Ivory Coast na Afrika kwa ujumla. Sasa moja ya issue ambayo nimejaribu kuulizia ni kweli Simba wamemnyatia Diarrassouba? Of course nimewekwa wazi kwamba sio tu kumnyatia kwa sasa, wako very serious na ili dili la Salif Diarrassouba. Ni nyota ambaye Salif Diarrassouba ni nyota ambaye anavaa jezi namba 10 mgongoni. Utaona video clips hapo ambazo nitakuwa nazicheza, namna ambavyo amekuwa hatari sana, anapiga sana mashuti, piga sana pasi ambazo zinafika, lakini pia anafunga sana second ball, mipira ikidunda kama ile wanasema rebound ile ambayo inarudishwa labda na goalkeeper au na mabeki, jamaa anakuwa nje ya 18 na amekuwa hatari sana. Utaona video ambazo zitakuwa zinatembea hapo. Anaitwa mtaalamu anaitwa Salif Diarrassouba, ni mchezaji ambaye amezaliwa Disemba 20 mwaka 2001. Ni chuma ambapo kwa sasa kimefikisha miaka 23 na akiwa amezaliwa Ivory Coast, pale ndiko ambako chuma hiki kimezaliwa, na height yake ni mita 1.66 akiwa hivyo, lakini pia anacheza katika eneo la attacking midfielder, kwa maana kiungo mshambuliaji, lakini vile vile pia wanasema ni creative attacking midfielder, yani ni kiungo mshambuliaji mbunifu katika eneo la kupiga pasi, zile pasi za nipe nikupe, lakini pia mashuti ya mbali ni vitu ambavyo anavyo, anatumia, ana skills nyingi sana miguuni, lakini pia ni mtulivu katika eneo la mwisho na composure ya hali ya juu sana, na yeye ana rasta fulani hivi. Kwa mnyama anataka kurudi kwa marasta bana, na ni mchezaji wa zamani ambaye pia alishawahi kupata nafasi kwa upande wa timu za taifa, akicheza timu za vijana huko nako alionyesha ubora wake. Kwa hiyo ana uraia wa nchi mbili, Ivory Coast pamoja na Burkina Faso. Kwa hiyo raia huyu Ivory Coast pamoja na Burkina Faso, kwa maana wazazi wake wamechangia damu na mambo kama hayo. Na ni mchezaji ambaye anapenda sana kutumia guu la kushoto katika kupiga pasi zake, na kama unamkumbuka ushawahi kumuona Rally Bwalya, aina ya Rally Bwalya mwamba huyu, lakini yeye kitu alichonacho kwanza ni energetic, lakini pia ana determination, physique yake sio mchezo, na kuchukua mpira kwenye miguu yake ni jambo lingine gumu sana kwa Salif Diarrassouba. So to me, naamini mmoja wa wachezaji ambao Simba akimfanikiwa kumpata wanaweza akafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Yes, moja ya agents ambayo inamsimamia mawakala ambao wanadili naye mpaka sasa wanaitwa Asmatra Sports. Asmatra Sports, hawa hii ni management ambayo inamsimamia pia mchezaji huyu Asmatra Sports ambaye imesimamia wachezaji wengi sana. Asmatra Sports wao ndio wanamsimamia mchezaji huyu pia wa kuitwa Salif Diarrassouba, na mpaka muda huu wanasimamia wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali huko duniani. Sasa nakutajia listi ya wachezaji ambao Asmatra Sport inawasimamia na imewafanikisha wachezaji hao kupata madili na kufanya vizuri ni pamoja na Ibrahimu Blati Toure. Huyu ni nyota ambaye anacheza namba 8 kwenye kikosi cha timu ya Pyramid. Ulimuona na ushawahi kumshuhudia pia. Ni nyota ambaye amezaliwa Agosti 4, 1994 akiwa na umri wa miaka 30 kwa sasa. Naye pia akiwa amezaliwa ana utaifa wa Burkina Faso akiwa na height ya 1.70 mita, lakini wakati huo pia akicheza katika eneo la defensive midfielder pamoja na central midfielder katika kikosi cha timu ya Pyramid pale, umeshawahi kumshuhudia, si ndio? Na akiwa anatokea pale Burkina Faso. Wachezaji wengi ambao wanacheza Ivory Coast wengi pia wanatoka Burkina Faso kama kina Stefan Aziz Ki, umeona wengi sana wanatokea Burkinabe. Kwa hiyo moja ya mawakala na management ambayo inawasimamia wachezaji hawa ni pamoja na hiyo inaitwa Asmatra Sport ambayo ukiachana na mchezaji huyu Salif Diarrassouba ambaye Simba anatajwa kuwa katika hatua nzuri sana kuweza kumpata, basi anamsimamia pia Ibrahim Blati Toure. Lakini pia mwingine ambaye anasimamiwa ni pamoja na Aliou Niang. Aliou Niang anacheza Stade Lausanne, na huyu ni nyota ambaye amezaliwa huko taifa la Italy, na yeye anacheza katika eneo la center forward. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanasimamiwa na Asmatra Sport. Pia mwingine ni Theodore Efuba Ayisi. Huyu ni nyota ambaye amezaliwa katika taifa la Cameroon, naye anacheza katika kikosi cha Clermont na miongoni mwa wachezaji ambao wanasimamiwa pia na hii management Asmatra Sport ambaye inamsimamia pia Salif Diarrassouba. Mwingine pia ni Sulemani Sise ambaye Sulemani Sise anacheza Al Jazeera pale, yeye amezaliwa Senegal akiwa na umri wa miaka 33 kwa sasa, anaendelea kuwa katika management hii. Kwa hiyo ni management ambayo iko strong sana, ndio maana unaona Salif Diarrassouba kwa sasa Simba wako katika hatua nzuri, kwa sababu mazungumzo yako pazuri, wameshawahi kumnyatia before hawajamsajili. Unakumbuka before hawajamsajili huyu Jinja Zahwa alihusishwa huyu Salif Diarrassouba, lakini pia alihusishwa Arthur Bada, lakini baadaye Simba akafanikiwa kumpata Jinja Zahwa mara baada ya watu kwenda kwa piku sokoni. Sasa awamu hii mnyama ameamua, na ulisikia kauli ya Fadlu Davids akisema kwamba wachezaji wengi ambao walisajiliwa Simba wengi wao ni pamoja na wachezaji ambao hawakupata kabisa nafasi ya kuonekana. Na kingine ambacho kinafanyika ni kwamba miongoni mwa wachezaji waliotajwa sana wakashindwa kufika ni pamoja na huyu Diarrassouba na wengine wengi. So this time wameamua moja kwa moja kuhakikisha wana pia kwenye mshono na alikwambia Fadlu Davids kwamba yeye alivyotoa Simba alifika tayari washasajili wachezaji wengi sana, akina Mavambo wote hao, kina Valentine Ouma, wengi, kina Okejepha, kina Mavambo na wengine. Yeye hakupata nafasi ya kusajili mchezaji yoyote, akasema this time anataka yeye mwenyewe, kwa sababu amekubaliana na Simba na tayari wamesha negotiate biashara, basi yuko tayari mwenyewe kuingia sokoni. Sasa miongoni mwa wachezaji wanaotajwa pamoja na Diarrassouba, lakini bila kumsahau pia chuma kingine yule Antojin Claude Gremugisha pia anatajwa sana, kina Badamasi na wengine wengi wakiwa wanatajwa sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao Fadlu Davids pia ameafiki hilo na yeye mwenyewe anatamani Aweze kutumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ana faida nyingi sana akiwa nje ya 18. Na kwa nini anakimbia kwenda kutafuta namba 10? Ni kwa sababu Simba amekuwa akitengeneza chansi nyingi sana, lakini chansi ambazo sio za kiubunifu. Jean Charles Ahoua amehusika kufunga magoli mengi, lakini assist pia ambazo amezitoa nyingi, ukiangalia asilimia kubwa haziko suitable, kwa maana sio zile clinical assists ambazo labda pengine ni laini, sio mbunifu katika kupiga pasi. Sasa ukimwangalia Diarrassouba kwenye video zake hapo, namna ambavyo anapiga pasi, pasi zake nyingi zinafika, lakini he is very much quick, anakuwa hatari sana katika eneo la mwisho. Anapopiga pasi anasogea na ana uwezo wa kutengeneza ile battle ambayo alikuwa anaifanya Chama na kina Luis Jose Miquissone. Unakumbuka kasi waliokuwa anaitengeneza. Sasa yeye pia ni miongoni mwa wachezaji tishio sana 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 sana. So to me, mmoja wa wachezaji ambao kama endapo mnyama atafanikiwa kumpata Salif Diarrassouba, hakika anaenda kuwabeba na anaenda kuwa mchezaji tishio. Kwanza quality yake, lakini kingine class yake ni tofauti sana. Maturity, ukomavu katika michuano ya CAF ni kitu kingine ambacho inakuwa ni added advantage kwa upande wake, lakini faida nyingine ni kwamba anafunga sana. Mbali ya kupiga pasi nyingi ambazo zinakuwa ni zile wanasema clear passes, chances za maana ambazo anapiga ambazo zina uhakika kufika, basi huyu mwamba ana huo uwezo wa kufanya hivyo. Ukiangalia video zake utaamini maneno yangu, lakini mimi nimemtazama muda mrefu kwenye michuano ya CAF, nimeona ubora wake, nimeona uwezo wake. Kwa
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.